Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV. Kipindi chetu ambacho kipo hewani kwa sasa kinaitwa Si Ustaarabu. Kwa na mimi mtangazaji wenu naitwa Asnati Lusinde, na leo ni Jumatano nzuri. Jumanne. Jumanne leo mbona usaidii? Leo Jumanne nzuri sana na studio sipo peke yangu. Nipo na Helena Steven, ni mtoto mrembo kama unavyomuona. Leo mada yetu inahusu baadhi ya mabinti, Helena, ambao bado wanaishi majumbani au wanaishi na familia. Kuna baadhi ya mabinti kusema kweli wanakaa na familia lakini wana mavazi ya ajabu.
Kweli kabisa.
Unakuta mtu anakaa pale anapoishi kuna baba yake, kuna mama yake, kuna kaka yake, kuna mjomba wake, kuna baba yake mdogo, lakini unakuta anaweza akatoka ndani na kipensi. Tena kipensi yake kilichopita magoti. Yaani kiufupi yuko nusu, yani yuko nusu uchi, lakini hajali wala nini. Yaani haofii kwamba nikivaa hivi itakuwa sio tabia nzuri mbele ya wazazi wangu au mbele ya wadogo zangu. Sasa kuna wazazi wengine hawamwambii chochote mtoto, wanamwangalia tu, wanachukulia ni ule uzungu.
Eh.
Ehe, lakini kiukweli kabisa kimaadili yetu inakuwa sio ustaarabu na wala sio tabia nzuri.
Eh. Alafu sasa kama hivyo hapo kama ulivyosema Dasnat anaishi kwao, ipo familia nini, umeona? Utakuta pale labda amekaa sebleni, aenda kuoga, alipitisha pale pale na kikanga kimoja tu, aenda kuoga. Yaani hata hawazi. Wenzake vile wamwangalia, yeye hawazi wala nini, anaondoka zake. Sasa nielewa? Wewe kwa nini sio ustaarabu na sio tabia nzuri? Lazima tabia familia yako mwenyewe fanyaje?
Uheshimu.
Uiheshimu. Ehe, umeona? Eh, anaondoka anarudi. Akirudi anavaa nguo pale kabisa, kuna wazazi wake, kuna kila mtu pale. Atakuta labda anavaa nguo la singeli, mabega yote yapo nje, anavaa jinzi yenyewe haijafika kiunoni, anapita pale pale yupo baba yake. Umeona? Ule kwa sio ustaarabu, yule mtoto wa kiume. Mwisho wa siku baba yako ndo kama hivyo inakuja kutokea, yule anamtaka mwanae, kumbe nini mtoto mtu mwenyewe. Unakusha kufanyaje kujistiri.
Alafu kitu kingine watu mimi nashinda kuelewa kwamba vyovyote vile utavovaa, kama una muonekano, mimi na uhakika muonekano wewe utakuwa nao tu.
Eh.
Na wazazi lazima tuwe tunawakanya watoto wetu.
Eh.
Ehe, tusichukulie kila kitu sasa hivi mambo kisasa sijui na nini na nini, hapana. Inakuwa sio tabia nzuri. Unajua leo unaweza ukawa unaishi na mtoto wako, lakini kuna kesho mzazi, sisi jue tunaishi bila warantie, muda wote tunakata kamba.
Eh.
Mtoto unamuweka mazingira kama hayo, labda sasa umefariki mzazi, mtoto anachukuliwa anapelekwa labda kwa shangazi, anapelekwa labda anapelekwa kwa mamdogo, anaenda kuishi kule. Kutokana na mazingira ambayo wewe ulishamzoesha, yule mtoto anashindwa kuishi, anaona kama anafanyaje, ananyanyaswa, anaonewa.
Ananyanyaswa. Eh.
Ehe, anaonewa.
Alafu sasa umesikia? Utakuta labda hivi mdada, sio kama hivyo kama ndogo zake wa kiume, aheshimu kisa ni mdogo. Sio naelewa? Sasa hiyo inakuwa sio tabia nzuri. Yaani kama mdogo wako wa kiume, hata kama wewe mdogo kwako mheshimu. Utakuta mwingine amekaa pale mdogo wake mdogo, kama hivyo unavyosema, kavaa kipensi na kaa sebuleni, anachezea simu, ziwa lote lipo nje. Umeona yule mdogo wako itabidi fanyaje? Umheshimu.
Umheshimu
Eh. Au utakuta sasa mdogo wa mtu pale anasema, kumbe dada yenyewe kama mwenyewe kumbe sio kuheshimiana. Mdogo wako ushasuka akafanyaje? Akuheshimu.
akudharau,
Unaanza kulalamika, mimi mdogo wangu ananidharau, aniheshimu, sio nini? Kumbe heshima anafanyaje? We mwenyewe utaki heshima naye.
sio uongo. Na mabinti wengi bwana, tubadilike. Mimi na uhakika muonekano wako yaani hautaonekana kwenye nguo zako kwamba mimi nikivaa nguo za nusu uchi ndo ninakuwa na muonekano.
Eh.
Sijui imani yangu mimi mbovu, sijajua bado. Unaweza tu kuvaa vizuri, na bado kama muonekano unao wewe utakuwa nao tu.
Eh.
Sioni sababu ya wewe kuwa unatembea na liche tu ambao wako nyumbani. Kuna wengine unakuta naye barabarani, yani mpaka huruma unaona wewe jinsi mtu alivyovaa, yani utapomkuta amevaa huruma Helena utaona wewe mpaka unashindwa kumuelewa.
Eh, hapo mwenyewe zako hawazi.
Hivi huyu nyumbani alipotoka kuna watu kweli wamemwangalia? Vigoko vyote utakuta viko nje, nakwambia.
Utakuta ndo mwembamba, utafikiri msumeno.
Eh.
Lakini utakuta ndo kavaa kisinglendi hicho, nakwambia mabega kaenga za mikoba.
Kwanza muda mwingine hata mzazi pale anafikiria akimsema hiyo michambo ataoipata hapo mpaka mwenyewe anajuta. Kwa mzazi anabidi tu afanyaje? Anyamaze. Anakuwa na jinsi. Akimuingia tu mtoto kaka mtoto kamzaa mwenyewe, ila utasema huyo mtoto ndo kamzaa yule mzazi.
Kwa hiyo kumbe kuna watoto nao wapo wanachamba wazazi wao.
Eh.
Mwanangu hiyo nguo sitaki uivae.
Ehe, hapo sasa. Inakuhusu nini? Si nimevaa kwenye mwili wangu, umevaa mwili wako wewe. We muda wako ushapita, tuache sisi watoto wa 2000.
Hii 2000 unavyoionea.
Acha.
Yaani neno sio neno limekuwa 2000.
Eh.
Kama wewe unajiheshimu, hata ungezaliwa 2005, hata ungezaliwa 2006, hata ungezaliwa 2000 na ngapi. Yaani tusiruhusu tu watoto wafanye wanavyotaka wao. Yaani kwamba mtoto wangu kwa sababu anasema nguo hii anataka kuivaa, kuna umri ambao utamwacha.
Eh.
Kashafika miaka 18, 20 huko. Hata hivyo pia bado lazima mzazi umzuie mtoto wako kutokana na mavazi anayovaa.
Eh.
Kama labda mzazi uwe haupo. Lakini kama mnaweka kama mama upo nyumbani au baba upo nyumbani, mtoto wako unamuona anapoondoka, mavazi anayovaa sio mavazi mazuri, lazima kitendo kikemee.
Eh.
Hebu hiyo nguo rudi ndani, nenda kaibadilishe, sitaki uondoke na hiyo nguo.
Ila wazazi wa sasa hivi nakwenda wakwambia kabisa, wewe mwanangu umependeza, vaa na pochi fulani.
Mi
Sasa hapo unaona hapo mwanangu, mechisha na viatu fulani. Utapendeza kweli hapo. Sasa nielewa. Mm.
Hapo ndo kinguo kashakivaa kimepita, kimepita magoti, kimepita kabisa na mapaja yenyewe.
Eh.
Mtoto anatembea nusu uchi barabarani. Mzazi una tena ndio umwambia kabisa amechisha.
Eh.
Yaani unamaanisha kapendeza. Kiukweli kabisa huo sio ustaarabu.
Eh.
Yaani tusilee watoto jamani kimayai mayai. Mtoto ni mtoto, mtoto ni wa kwako. Hakuna mtu asompenda mwanae.
Eh.
Wazazi wote wanapenda watoto wao. Lakini unapoona anafanya mtoto kitu kinyume, mzuie.
Mm.
Yaani mzuie, usiogope kumkanya mwanao. Ni bora umkanye uonekane kashindikana, lakini sio wewe ndio huo unachangia.
Eh.
Una watoto wa kiume ndani na watoto wa kike. Mtoto wa kike anapita pale amevaa kikanga, amevaa kitaulo, amevaa kimtandio, kaka zake wako pale. Wewe unategemea kesho watamheshimu?
Hawezi kumheshimu.
Wataanza kumtengenezea dharau.
Eh.
Kwa sababu mtoto mwingine wa kiume anaweza kumwambia, "Sister, nguo gani hiyo ulovaa?" Na yeye ndo kama akaja tambulia kichambo.
Au umesikia utakuta mwingine kama hivyo, mtoto wa kiume kaka zake labda na marafiki zake. Sasa nielewa dada mtu anapita pale. Marafiki zake wanaanza kumwambia, "Umeona dada yako sio na nini, umeona?" Yule pale anakuwa anafanyaje, anajisikia vibaya vile wanapomuongelea. Ah, dada yako apita bwana. Dada yako sio kwa nguo ile alovaa, umeona?
Dada yako kifaa.
Eh, dada yako kifaa. Dada yako si yupo hivi, umeona? Yule anakuwa anajisikia vibaya.
Na akija kukukataza mnachambana.
Eh, akija kukataza
Sister bwana, mimi sipendi, mimi niko na tena nakwambia naomba uniache.
tena tulivyo hivyo. Unaanza kunipandishia sauti sasa hivi umekuwa si nini?
Tena tusiingiliane.
Eh, tusiingiliane.
Kila mtu na maisha yake. Naomba uniache. Kumbe mwenzako pale sangie marafiki zake aliongea maneno mengi sana kuhusu wewe. Ila yeye kaja akapunguza ukali wa maneno.
Eh. Kweli, huwezi kumfikishia moja kwa moja yule dada yako, lazima umheshimu.
Sasa ngine ameongea utopolo ila kaona kwa sababu mimi ni ndugu yangu, siwezi kumfikishia yote.
Mm.
Kama kufikisha hiyo nusu, basi msikilize ndugu yako, kwa sababu tayari na mwenyewe yani mnaonekana kama nyinyi familia yenu ni familia ambayo haina adabu, haijiheshimu.
Eh, familia oya oya tu.
Familia ya oya oya, yani vyovyote vile fresh tu.
Eh. Eh,
Hamna mtu wa kutuzuia, hakuna mtu wa kukufanyaje. Kwa wajisema wenyewe mtoto kambale, baba kambale, mama kambale, wote wana mindevu. Kwa hiyo inakuwa sio ustaarabu.
eh.
Elena, unawaambia nini wasichana kama hawa kabla hatujafunga kipindi chetu? Unawaambia nini wasichana kama hawa wenye tabia kama hizi?
Mimi nawashauri wasichana wenye tabia kama hizo, hizo tabia waache, sio tabia nzuri. Waache wabadilike hivyo.
Ni kweli Elena, tunafunga kipindi chetu leo. Kiukweli kabisa mimi nakwambieni kabisa hiyo tabia sio nzuri. Kama Mungu kwa kujalia muonekano, vyovyote vile utavovaa shoga yangu, wewe utaonekana tu. Hata kama ukivaa kimini na miguu yako hiyo kaa mipanti, miguu kaa fimbo za kuchezea pool table, shoga yangu, wala upendezi tu. Kama nyota yako hakuna, we nyota huna. Kama riziki yako fupi kaa nani mtiti ya kiberiti, itakuwa fupi tu.
Na kama riziki unayo, hata ukivaa juba, hata ukivaa nini, kama ipo ipo tu, kama hakuna hakuna, hata uvae kitu gani. Tuacheni kuvaa nguo za ajabu. Miguu imekomaa utafikiri miogo ya kinani ya kijijini, miguu mikavu kaspilingi za Lailendi, kitu gani nachojitoa akili? Hebu punguzeni, tuheshimiane, eh? Unafanya mpaka ndugu yako anachambwa huko mitaani kwa sababu ya kwako wewe. We unafikiri ndio ukivaa hivyo ndio utaonekana ndugu yangu? Huwezi kuonekana. Kama nyota yako imefifia, kaifufue. Leo Elena tunafunga kipindi chetu. Leo ni Jumanne nzuri sana ambayo Watanzania wapo wametusikiliza, wametuelewa. Mungu akitujalia, kipindi chetu kipo kama kawaida. Jamani, kwa elini na tunawapenda sana. Endeleeni kuangalia vipindi vyetu vyote vinavyoendelea.